Umekuwepo kwenye masuala haya ya mpira muda mrefu, naweza nikasema ni miongoni mwa wanachama wakongwe ndani ya Simba Sports Club. Tangu umeanza kuufahamu mpira, siasa zake, ushereheshaji wake, huyu aliyepo katika nafasi ya uafisa habari, meneja wa mawasiliano, na hawa wengine ambao walipita nyuma, utofauti wake ni nini?
Unajua kuna utofauti mkubwa sana. Kwanza wakati. Sio vizuri? Wakati. Kwa nini nazungumzia wakati? Hawa mameneja kila mmoja anayopita maana yake anakuwa wakati wake. Lakini mimi nasema katika wakati mzuri sana, katika wakati ambao ulihitaji ufanisi sana, wakati uliokuwa mbele zaidi kuliko ni wakati uliokuwa nyuma.
Kwa sababu umeshapita.
Sio umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi lazima nikiri, wamepita wasemaji wengi sana Simba na nawaheshimu. Lakini Simba ya Ahmed ni msemaji wa kipekee kwenye Simba Sports. Ukiachia taaluma yake aliyeisomea, lakini pia ndani yake unaona kabisa Ahmed ana kipaji kikubwa cha ile kazi yake. Kwa hiyo kwangu lazima niseme ni afisa habari bora kabisa ambaye kwa muda mchache hajawahi kutokea Simba kumficha Ahmed Ally.
Ulikuwepo kwenye mechi dhidi ya KMC na ni miongoni mwa watu ambao mlizungumza baada ya mechi. Miongoni mwa wale waliozungumza watu wa ndani zaidi ni Ahmed Ally akiwa katika eneo lake la afisa habari. Lakini kuna wale walikibeza kile ambacho alikizungumza ikiwa ni sehemu ya maboresho ndani ya kikosi. Ni wapi alikosea mpaka watu wakaona hakupaswa kuzungumza?
Unajua, kwanza niseme kitu kimoja. Ahmed alipozungumza Simba na nafasi kubwa kama msemaji. Lakini ukiachia usemaji, ana taaluma ya wanahabari. Ukiachia taaluma ya wanahabari, ni mwalimu wa mpira.
Ahmed,
Ndio. Watu wengi hawajui hili brother, niulize mimi nitakwambia.
tuweke wazi, tulifahamu, tuweke bayana.
Nenda kamtafute mwenyewe, atakuonyesha CV zake, ana uwezo mkubwa wa kufundisha mpira. Na mtu ambaye amesoma na vyeti anavyo, na ana leseni kubwa tu katika mpira. Kwa hiyo anapokwenda kuzungumzia mpira ujumla, kuna muda mwingine ukiachia professional yake wanahabari, anaweza pia akaingia professional nini ya coaching. Maana yake anapokwenda kuangalia mpira anajua shida ya mpira iko wapi.
Tatizo limeanzia wapi na wapi paboreshwe?
Kwa hiyo Ahmed anapokwenda kutoa kuona maoni yangu katika Simba tunahitaji kufanya 1 2 3, ana haki. Kwa sababu siku zote naamini mwanadamu mwenye akili timamu, cheupe huwezi kusema cheusi, cheupe utasema cheupe na cheusi utasema cheusi. Lakini kuna watu wamelelewa kwenye maisha haya wanataka kulazimisha cheusi kiwe chekundu, ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Ahmed. Alichozungumza Ahmed yuko sahihi, ambayo hakuna mwana Simba mwenye uelewa mwenye akili timamu akaikataa kuona kana kwamba Simba inahitaji maboresho makubwa na tunakwenda kwenye usajili, na watu wengi wajue sosi ya kuletwa usajili ni nini.
Ni kufanya maboresho.
Kila tunapokwenda kwenye kipindi cha usajili, maana yake vyama vya mpira vinatuambia sasa mnakwenda kwenye kipindi gani cha maboresho. Kosa la Ahmed liko wapi? Shida ya Ahmed inakuja, anaonekana hafai. Kuna propaganda zinatengenezwa na kikundi cha wahuni ambao wao wameshindwa kukompiti na Ahmed katika hiyo sekta.
Kuna ushindani kwenye eneo hilo
Wako wale wameajiriwa kama kumbikumbi, wale kazi hakuna wanachofanya, kazi yao kila siku propaganda tu. Wanashindwa na mtu mmoja tu, tena Makonde kutoka Lindi hapo mwenye taaluma yake Ahmed Ally. Kila ukijaribu kupita kwenye kona kumgusa Ahmed, Ahmed yuko mbali, kwa sababu wale wote walioajiriwa kutoka Utopolo wale wamepita mikononi mwa Ahmed. Nani mula kupita mikononi mwa Ahmed? Nani?
kwa sasa au kwa zama hizo?
Kipindi ambacho kilichopita cha nyuma, nani hakupita kwenye mikono ya Ahmed?
Wamefanya kazi sehemu moja, ukiachilia mbali wachache.
Sio kufanya kazi, amempokea kwenye kazi.
Hapo namzungumzia afisa habari,
Afisa habari wa Yanga amepokewa kwenye kazi na afisa na ni manager wa habari wa Simba Ahmed. Sasa wewe unategemea yule akae kwenye kita mweze? Na ndio maana angalia mifano midogo tu iliyokuwa hai.
japo walikuwa kwenye maeneo mawili.
Angalia hamasa strategy plan anayotengeneza Ahmed. Leo sijui atakuja na wale nani mnaoita wale waliotoka kule mtoa Misondo, si ndio? Leo atakuja sijui atasema hao mashabiki wako hivi, si ndio? Kesho atakuja na hivi, lakini yule afisa habari mwingine anasema jamani, leo vaani vichupi, watu waende uchi. Leo sijui watu wavae misuli.
Si ndio? Juzi pale watu walifanyaje? Waliambiwa vaeni nguo za rangi moja kama vijola. Huwezi ukatengeneza hamasa kwa staili hiyo,
Haiwezekani.
kwa sababu lazima utengeneze kitu cha hamasa. Nitatengenezaje kitu hichi ili watu wote wakikubali na wakipende? Usitengeneze kitu katika hamasa ambacho mwisho wa siku kinaenda kuwagaa watu. Hivi leo mtu wa Mbeya, mtu wa Shinyanga, mtu wa Tabora, mtu wa Sumbawanga, mtu wa Rukwa, ukimwambia msuli anakuelewa? Msuli atakuelewa tu mtu wa Pwani. Maana yake ukitengeneza hamasa watu wavae misuli, unakwenda kugawa watu. Sio? Unapoambia watu leo njoeni mvae vimini, unakwenda kugawa watu, kwa sababu kuna watu wengine wanaishi katika imani. Maana yake yule anaishi kwenye imani atavaa kimini kinjunga. Kaa strategy plan andaa ya kumsababisha kila mtu apende. Ahmed akikaa anaangalia Watanzania ni wafanye nini watapenda. Na ndio maana kwenye sherehe zote za Simba watu wa Yanga wamo, kwa sababu wanafuata burudani. Inatengenezwa burudani ya Ahmed ambayo watu wote wataingia katika hiyo burudani na kuifurahia.
Ni kweli Ahmed ni mzuri kwenye sanaa ya mawasiliano?
Mimi nafikiri hili jibu limeshajijibu wewe mwenyewe umeliona. Namna ambavyo anavyotengeneza mawasiliano kwenye hiyo sanaa na namna ambavyo kulikubali hilo. Leo brother, afisa habari au nimzungumzie manager wa habari wa Simba, kwenda kujaza uwanja watu 60,000 sio kazi ndogo. Kama mtu leo anahamasisha wana Simba wanakwenda uwanjani 60,000, tena kiingilio 5,000, alafu mtu anashindwa kuhamasisha wenye timu yake kuingia bure na kujaza uwanja, hao watu wanataka kuwalinganisha? Unaolinganisha watu? Kwa hiyo mimi ukiniuliza Ahmed, lazima niseme ni afisa habari. Kwa hivi karibuni hajawahi kutokea Simba kumpita Ahmed. Moja, angalia Ahmed wakati anatangazwa kwa afisa habari wa Simba, cha kwanza alichokifanya akajua wana Simba wako mtaani. Akaona kwamba wana Simba wako wapi? Mtaani. Well Sports nanyi mmekuwa mashahidi, tuko nanyi. Tandika tuko wote, Mikoroshini tuko wote, Mwanamtoti tuko wote, sijui Kimbangulile tuko wote, Tabata Mawenzi tuko wote. Maana yake nini? Maana yake ameplani kuona uwanja mkubwa wa taifa una watu 60,000. Mzunguko una watu 45,000. Alipoona vile akaona kumbe idadi wakubwa wako watu wako mitaani.
Idadi kubwa
Ahmed anacheza mitaani.
na amefanikiwa kwenye eneo hilo.
Kwa huwezi kulinganisha hawa watu. Kile ni kikundi cha mtelezo tu kinaitwa tia mchuzi pakavu, maisha baada kufanyaje? Yaende. Lakini hawana watu sahihi katika kile kitengo. Hawana.
Unaungana naye kwa asilimia ngapi kwenye kile alichokizungumza kwamba timu inapopata matokeo badala ya kuwapamba wachezaji wao wanakwenda kuupamba uongozi? Yeye anafanya vile kwa sababu ni majukumu yake. Pindi watakapofanya vizuri ni jukumu lake kuwa brand, na watakapofanya vibaya ni jukumu lake vile vile kuonyesha kwamba madhaifu yako wapi ili yafanyiwe maboresho.
Kwanza mimi naamini si kila mechi ambayo alikuwa anazungumza kile ambacho alichokizungumza. Alikuwa anagawa kuzungumza kutokana na uhalisia wa ile mechi, nini kimeisibu timu. Unajua kuna vitu vingine hivi kuongea lazima uwe na plani ya kuongea. Leo kuna muda inawezekana timu ikakosa kupata matokeo mazuri kwa sababu kuna sehemu moja ya timu imeshindwa kufanya kazi yake vizuri. Si umeona vizuri? Kwa hiyo kuna muda unaweza kuona management imekwenda kutekeleza 100% kazi yao. Maana yake tumekosa kupata point 3 kwa sababu tumeona timu iko chini ya kiwango. Kwa hiyo hapo ukizungumza ni kosa? Sio kosa. Sio? Lakini kuna muda unaona team performance iko juu, lakini unaona viongozi kuna majukumu wameshindwa kufanyaje? Kutekeleza. Maana yake lazima utasema kwamba vijana walipambana, isipokuwa mwenye jukumu lake mwingine alishindwa kutekeleza. Kwa hiyo mimi kwangu katika mechi ya KMC naungana naye 100% Ahmed alikuwa yuko sawa kabisa kabisa.
Kwa kumalizia, mwaka unafungwa, tunamaliza kukaribisha 24. Ni mwaka ambao unaiona wapi Simba Sports? Ni mwaka ambao unauonaje kimaendeleo ya kisoka kwa nchi yetu ya Tanzania?
Ni mwaka ambao Mimi nasema haukuwa mzuri sana kwetu Simba, lakini pia kwa nafasi nyingine unaweza ukasema ulikuwa mzuri kwetu Simba. Kwa nini nimeanza hukuwa mzuri sana? Ukiangalia kwa mwaka huu kwenye ligi ya ndani Simba Sports hatukufanya vizuri.
Kwa maana ya mwaka 2023.
23 hatukufanya vizuri. Lakini kwa Afrika tumefanya vizuri, na ndio maana tuko wa saba kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Ni la kujivunia hilo.
Kubwa sana. Baraza vilabu 810 alafu unaambiwa wa saba kwenye bara zima la Afrika. Unakosaje kujivunia? Ni heshima kubwa. Kwa hiyo ni mwaka ambao mmoja uliopita lazima nikiri kwenye ligi ya ndani Simba hatukufanya vizuri. Sio? Lakini kwa sababu kawaida kwenye ligi mwaka mmoja una miaka miwili ya ligi. Mwaka huu kwenye ligi hatukuanza vizuri, lakini kwenye nchi tumefanya vizuri. Maana yake ligi kwa sababu haijaisha. Kwa nini nasema kwenye nchi tumefanya vizuri? Sisi ndio timu pekee mwaka huu tulopata ubingwa kuliko timu nyingine yote. Tuna ubingwa sisi mkononi mwaka huu wa 23 kupeleka 24 wa ngao ya jamii.
Ni ubingwa pia.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye ligi hatukuanza vizuri, lakini pia kwenye mwaka inawezekana tukawa tumeanza mwaka vizuri, kwa sababu ndio klabu pekee ambayo hivi sasa inayoshiriki MBC yenye taji mkononi la ngao la jamii. Hakuna mwanadamu wote mwenye akili timamu kama mimi anaweza kubisha hili.
Ngao ya hisani tayari mnayo.
Tunayo. Na tumepata mwaka huu ambao miaka miwili iliyopita nyuma tulipoteza, walichukua watani.
Kwa maana 22 23.
Sio? Hii maana yake nini? Hii inakujengea taswira nzuri ya kwenda 23 24 kuonekana Simba tunakwenda kufanya vizuri nyumbani. Lakini sema kubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio kila kitu. Tunakwenda kumaliza mwaka. Mwaka haukuwa mzuri kwa sababu ni mwaka ambao kwetu umekuwa mbaya kihistoria kwenye mpira. Tulipoteza na watani goli nyingi, si ndio? Kwa hiyo hii historia haitaweza kufutika, historia itaendelea kubaki iko pale pale. Lakini mimi naamini kwamba kila mmoja anatarajiwa afanye kazi yake kwa 100% ili kuiona Simba 23 24 tunafanya vizuri zaidi. Naamini wanapendaga kusema kila eneo la Simba tukienda kufanya vizuri kwa 100%, naamini tutakuwa na mwaka mzuri zaidi. Management ikaenda kufanya kazi yao vizuri, technical bench na maplayer wakaenda kufanya nao kazi vizuri, na mashabiki tukaenda kufanya kazi vizuri. Tukaenda kutengeneza slogan ya Simba nguvu moja, naamini tutakwenda kufanya vizuri zaidi. Sio? Kwangu binafsi lazima niseme, unapozungumzia uongozi maana yake unakwenda kuzungumzia watu. Amini ninachokiamini katika imani, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kuna mapungufu yao na kuna mazuri yao. Hata unapokwenda kuwazungumzia wachezaji, wana mazuri yao na mapungufu yao. Unapokwenda kutuzungumzia sisi mashabiki, tuna mazuri yetu na tuna mapungufu yetu. Kikubwa kimsingi, kila mmoja aliyemkosea mwenzake ni kusameheana, kuona kurudi kwenye meza moja ili kuhakikisha nguvu moja inakwenda kufanya kazi, kuona tunakwenda kutengeneza mwaka vizuri wa 23 20.
Kwa kumalizia mwisho kabisa, tunazungumza sana masuala ya kimpira, lakini ninaomba kwa sababu tunaelekea sasa kumaliza mwaka 2023 na mwaka tunaokaribisha mwaka 2024, nikukabidhi kipaza uongee na familia yako leo. Pengine inaweza ikawa ni kwa mara ya kwanza kwa familia ya Wisport. Uiambie familia una kipi cha kuambia kwa mwaka 2023 na 2024, nini unacho cha kuambia familia yako, na kukabidhi kipaza uzungumze nao.
Kwanza lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha hapa hii 23. Muda si mrefu nafikiri nimebakia siku chache kwenda katika mwaka 24. Kikubwa kwanza niwatakie mwaka mpya njema, Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda. Lakini niseme tu kitu kimoja. Ndugu yangu ameniachia kipaza sauti na amesema na kuachia ili uweze kuongea na familia sasa. Tuache mambo ya mpira. Moja ninachotaka kuambia wanadamu, kila tukilala tukiamka tujue siku zinazidi kufanyaje? Zinazidi kwenda. Sio? Leo tunapunzi tunapumua. Leo tupo, kesho hatupo. Lakini kuna muda unatakiwa tujiulize wanadamu, nini sababu gani ilotuleta katika dunia? Lakini ninachoamini kikubwa alichotuleta katika dunia Mwenyezi Mungu ili kuweza kumwabudu yeye. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, mwenye asili ya mwanadamu au kiumbe ulioletwa katika dunia, moja kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaposhangilia mwaka, Huu mpya ambao Mungu ametufikisha na kutupa afya njema, lakini pia tukubali kurudi katika nyumba za ibada ili kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu, kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema na aendelee kutulinda. Lakini kikubwa, ukilala ukiamka mwanadamu lazima ujiulize sababu ya Mwenyezi Mungu kunileta katika dunia ni nini? Ni kuvaa vizuri, ni kula vizuri, kuongea vizuri au kukimbia? Rasha, ni kumweza kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu muumba mbingu pamoja na ardhi. Kikubwa ni wakumbushe tu wanadamu kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakristo makanisani, Waislamu misikitini. Msiokuwa na dini mnajua sehemu ambapo nyinyi mnapokwenda na kufanya mambo yenu. Kikubwa niwatakie Christmas njema na niwatakie mwaka mpya njema. Alamsiki.